Mwaminifu Baba wa majeshi, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wangapi wako na furaha adhuhuri ya leo kuwa katika nyumba la Bwana? We celebrate the name of the Lord in the mighty name of Jesus Christ kwa uwezo wake, kwa matendo yake makuu ametuwezesha, ametubeba wiki nzima, ametuhifadhi, ametulinda. Kwa hivyo tuko na kila sababu yote ya kumshukuru. And this far we can say really is Ebenezer in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu salimia mwenzako na mwambie jiweke tayari usikie kutoka kwa Bwana. Na mwambie asiniombee, sawa? Mwambie asiombee pastor. Okay, thank you so much. I thank the Lord for the opportunity ambayo amenipa kusimama mbele zenu mara tena, being the third week yangu kuwa mahali hapa since I reported in this place. I want to bless the Lord because the going is well and I've got all the reasons to bless the Lord and kusema yeye amekuwa mwaminifu kwangu. So without a much ado, we are going to hear from the Lord. And today I'm going to share from the book of Numbers. I'm going to share from the book of Numbers chapter 13. Numbers chapter 13, that is from verse 25 to 3. And I know the Lord is going to do us well. Let us meet there. And with all due respect, may I request all of us to be on our feet. Hapa tusimame tafadhali, ili kuliheshimu neno la Mwenyezi Mungu. At the end of 40 days, they returned from spying out the land. And they came to Moses and Aaron and to all the congregation of the people of Israel in the wilderness of Paran at Kadesh. They brought back word to them and to all the congregation and showed them the fruit of the land. Verse 27. And they told him, "We came to the land to which you sent us. It flows with milk and honey, and this is its fruit. However, the people who dwell in the land are strong, and the cities are fortified and very large. And besides, we saw the descendants of Anak there." Verse 29. The Amalekites dwell in the land of Negev. The Hittites, the Jebusites, and the Amorites dwell in the hill country, and the Canaanites dwell by the sea and along the Jordan. Verse 30. But Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and occupy it, for we are able to overcome it." Then the men who had gone up with him said, "We are not able to go up against the people, for they are stronger than we are." Verse 32. So they brought to the people of Israel a bad report of the land that they had spied out, saying, "The land through which we are going to spy it out is a land that devours its inhabitants, and all the people that we saw in it are of great height." Verse 33 and the last one. And there we saw the Nephilim, the sons of Anak, who come from the Nephilim, and we seemed to ourselves like grasshoppers, and so we seemed to them. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to bless your name. I want to exalt your name. Asante Baba kwa ukuu wako, asante kwa wema wako Mungu wa neema Bwana. Asante Baba kwa nafasi ambayo Bwana umenipa Baba mara tena kusimama mahali hapa Bwana, kunena usia wako Baba katika jina la Yesu. Naomba ukanene nasi Bwana Mungu wa neema.
In the mighty name of Jesus Christ, to the division of soul and spirit. In the name of Jesus Christ, I want to pray katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuwa neno lako litapenya ndani katika jina la Yesu Kristo Bwana, na litaleta mabadiliko Bwana katika maisha yetu Bwana, litaanguka katika mchanga ambao Bwana ni mwema Bwana, na litaleta mazao katika jina la Yesu. We praise your name, King of Glory. Baba, na nyamazisha sauti zingine Baba zote, acha sauti yako Bwana ikasikike, maana Mesia unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba pamoja na kuamini, amen. Mahali ambapo nimesoma ama hiki kitabu ni mojawapo ya vitabu ambazo ziliandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Enao mahali ambapo nimesoma, this is one of the stories, ama hii ni mojawapo ya story ambazo zinajulikana vizuri sana katika Biblia na wale ambao ni wasomaji wa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. This is all about the story of Moses and the children of Israel. Ilifika mahali because the children of Israel ni kundi ambalo ama is a tribe ambayo Mungu alikuwa ameichagua, and there is a place, ama kuna mahali ambako Mungu alikuwa ameahidi, ama kuna mahali ambako Mungu alikuwa amekusudia kufikisha ama kupeleka wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. So it came a time whereby because the Lord had promised to give them a land, ama Mungu alikuwa ameahidi kuwapa mji wa Kanaani, and there was a process they were to go through ndiposa wakaweze kufika ama ndiposa wakaweze kuimiliki ile nchi ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi kuwapa. Bwana Yesu apewe sifa. Brothers and sisters, this afternoon Mungu alikuwa na kusudi jema, ama Mungu alikuwa na mpango mwema na wana wa Israeli, na Mungu kuwachagua wana wa Israeli alikuwa na kusudi, ama kuna lile jambo ambalo alikuwa anataka kutimiza na wana wa Israeli. And that is what even applies to us today as Christians. I want us to know that Mungu alituumba na kusudi. Mungu alituleta katika hii dunia, ama Mungu alituleta katika ulimwengu na kusudi jema na mpango mwema, na kuna kule ambako Mungu angependa akufikishe, ama kuna kule ambako Mungu angependa akupeleke. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa ukaweza kufika kule, ndiposa ukaweza kufika kule, there are some requirements ama there are some qualities ambazo zinapaswa kutokana na wewe ili kusudi la Mungu likaweze kutimia katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo yanapaswa kuandamana nasi, kuna mambo ambayo yanapaswa kutokana nasi ndiposa tukaweze kufika kule ambako Mungu angependa tufike, ndiposa kusudi, ndiposa mpango wa Mungu katika maisha yetu ikaweze kutimia. I want us to know that we live in a world full of challenges, obstacles, vizuizi, vitu za kutuzuia ili tusiweze kufika where God wants us to be, ama vitu za kuzuia kusudi la Mungu lisiweze kutimia katika maisha yetu. Lakini nimekuja na ujumbe adhuhuri ya leo, nimekuja kukuambia kuna mambo ambayo ndiposa kusudi la Mungu likaweze kutimia katika maisha yako. Kuna mambo ambayo nimekuletea, na kama utaenda kuyafuata hayo mambo, I want to tell you, kusudi la Mungu ama mpango wa Mungu katika maisha yako na mahali Mungu alipanga utafika katika hii maisha, ukiwa kwa hii dunia utafika kwa jina la Yesu, kama utaenda kufuata kile ambacho ninaenda kufunza adhuhuri ya leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Brothers and sisters, this afternoon, when Moses sent hao watu 12 waende wakauchunguze ule mji wa ahadi, kuna wale ambao walikuja with a positive report na wale ambao walikuja with a negative report. And because of these two reports, kuna mambo ambayo yalifanyika. Kuna wale ambao waliweza kufika kule Mungu alikuwa anakusudia wafike, na kuna wale ambao hawakuweza kufika
kule ambako Mungu alikuwa anakusudia wafike because of their reports.
Ndiposa nimekuja kukuambia kuna mambo ambayo yanaweza fanya usifike kule ambako Mungu angependa ufike kimaisha, kule Mungu ambako angependa ufike kibiashara, kihuduma.
And now, so that because of God's purpose, for God's purpose to be fulfilled in our lives, there are requirements that we must have, ama that must come within us. And I'm going to discuss about those requirements briefly, and I know the Lord is going to do us well. Requirement number one, my topic, ama my theme of today is requirements for fulfilling God's purpose in our lives. Requirements for fulfilling God's purpose in our lives. Requirement number one, faith in God's promises. If you read verse 33, the Bible says, and there we saw the Nephilim, the sons. No, not verse 33, verse 30. The Bible says, but Caleb quieted the people before Moses and said, "Let us go up at once and occupy it, for we are well able to overcome it."
Ndiposa ukaweze kufika kule ambako Mungu angependa ama kule ambako Mungu alikuwa anakusudia ufike, ama ndiposa kusudi la Mungu likaweze kutimia katika maisha yako.
You must have faith in what God has promised. You stick on that.
Kama Mungu alisema utasoma, kama Mungu alisema atakubariki na kanisa, you stick on that faith, you apply faith na ushikilie hapo. You know the reason as in why Caleb and Joshua were able to possess the land,
it is because they had faith no matter what they saw. Hata kama waliona majitu,
wao hawakuona hao majitu, waliona Mungu ambaye ako na uwezo wa kuwashindania. Faith. They applied faith na wakasema, hata kama tumeona, hata kama hao watu wako
Hata kama hao watu wako hapa, hao watu tumeona hapa wanatoshana aje, sisi tunajua kuwa Mungu wetu anaweza. Sisi tunajua kuwa tuko na uwezo wa kumiliki kile ambacho Mungu alisema tutamiliki.
Faith.
Number one, imani.
Lakini some of us, wakati ambao tunatingizwa tu kidogo, wakati ambao tunakumbana na changamoto hapa na pale,
So many of us, imani yao inashuka, tunaanza kutetemeka. Hey, mimi nimefika mwisho, mimi siwezi, oh, sijui nini, hii ugonjwa itanimaliza. Who said that you are going to die?
Wengi wetu
Sababu ya kutokuwa na imani, hata magonjwa yanatumaliza. Na ilikuwa mpango wa Mungu ukufe. Mpango wa Mungu ilikuwa uendelee na hii maisha na umfanyie Mungu kazi.
But because of lack of faith,
Mambo inatulemea, mambo inatushinda, mambo inatukalia chapati. Yeah? Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Lack of faith. Faith is very crucial when it comes to matters of Christianity. Faith is very crucial.
Apply faith even where things seems not to work.
Unajua faith ni kama ujinga. Faith ni kama ujinga. Unaamini tu kitu yenye huoni, kitu tu yenye huoni. Hii Bwana Yesu apewe sifa. Because of faith.
Eti huku kwetu watu hawasomangi, sijui huku kwetu sijui kulifanyika nini, kulifanyika nini. Who said? Faith. Unaweka imani hapo na unasema huku kwangu lazima na kutatoka wasomi wakubwa, lazima watoto wangu wataenda university. Faith. Hey. Watoto wako walikuwa wakuwa watu wakubwa, lakini sababu ya kutokuwa na imani na sababu ya kujitabiria na sababu ya kujiona mtu ambaye hawezi,
Grasshopper, hiyo inakosa kutimia. Watoto tu wako wanakuwa tu watu wa kawaida hapa, tukihitaji watu wa mkono hapo ni watoto wako. Who says that one is impossible? Bwana Yesu apewe sifa. Brothers and sisters, faith is very crucial. And if you want to go far in this life, imani weka namba moja.
Uko kule shuleni, watu wanapita mathematics pale kupita, wewe uko pale, mimi hii siwezani, hii biology ni ngumu, chemistry ni ngumu, hii somo ni ngumu. Sasa ni nini ambacho unaweza?
Imani, unaweka imani na unaambia Mungu, niko hapa, mimi nitasoma
na ninajua kwa imani nitapita. And because of lack of faith,
wengine wetu, unajua mambo inaanzianga tu huko shuleni. Wengine wetu tunakosa kufikia mahali Mungu alikuwa anataka tufikie. Ulikuwa ukuwe daktari mkubwa, lakini uko pale unasema, biology, sijui what, sijui what, sijui what, chemistry, sijui, I don't know what, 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 what. Faith. Some of us have a very great potential here, but because of lack of faith, wengi wetu tumekosa kufika mahali Mungu alikuwa anataka tufike. I pray this afternoon in the mighty name of Jesus Christ, Mungu akainue imani yako kwa jina la Yesu.
Where things seems to be impossible, apply faith in Jesus' mighty name.
Na utaweza kufikia kule Mungu angependa ufike katika jina la Yesu. Kusudi la Mungu litatimia kwa jina la Yesu.
Mungu hatembei na watu ambao
hawana imani, watu ambao tu wanaona mambo yote haiwezekani. Nikijaribu kwetu biashara, watu wakifungua biashara zinafungwa. Aiye, hapana, hapana. Faith. Faith is very crucial. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe.
Because of faith,
Joshua and Caleb, Possessed the land. Because sababu yao wengine 10, sababu ya kutokuwa na imani na kujiona watu ambao hawawezi, wakakosa kuingia mahali ambapo Mungu alikuwa anataka waingie. Very simple. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe, wapendwa wa A.I.C Upendo, kwa jina la Yesu. Requirement number 2, courage over fear. Courage over fear. The Bible says, verse number 33, and there we saw the Nephilim, the sons of Anak, who come from the Nephilim, and we seemed to ourselves like grasshoppers, and so we seemed to them.
Hao watu wakati ambao walienda kuchunguza ule mji, walipowaona wale majitu pale, walijiangalia na wakawaangalia,
Na kile tu waliona tu watu wakubwa, na sasa wakaona sasa hao watu sisi tutawezana na wao, sisi hata tukianza vita na hao watu kweli tutawezana na hao watu. Na sababu ya hiyo uoga ukawaingia, na sababu ya uoga kuwaingia wakajiona kama grasshoppers. Najua grasshopper ni kale nika mnyama kadogo sana, unaweza tu kanyaga.
So hao watu walikuwa wanajiona yani kitu kidogo sana, yani walikuwa wamejishusha to an extent of yani kitu kitechona, yani kitu ambacho hakijiwezi.
Bwana Yesu apewe sifa. And that is how some of us are like.
Unakutana na changamoto pale, biashara inakuja inapigika hapa na pale, watu wanakuinukia pale na pale, lakini despite of that you must have courage, ujasiri.
Joshua and Caleb, hao majamaa walikuwa na ujasiri mwingine ambayo haikuwa ya kawaida. Wao hawakuona majitu, walijiangalia wao wenyewe, Joshua and Caleb, na wakajiona watu ambao wanaweza na watu ambao wako na Mungu ambaye anaenda kuwashindania.
Brothers and sisters, hata kama mambo iko namna gani, hata kama kunazo vizuizi, hata kama kunazo pingamizi, you must have courage. Maana pasipokuwa na ujasiri, pasipo kujitia nguvu
na kujiamini, I want to tell you, hakuna mahali unaweza kufika katika huu ulimwengu.
I don't know ni majitu ya aina gani ambayo yamesimama mbele zako. Sijui ni jambo gani ambalo limesimama mbele zako ambalo ni kama kizuizi cha kukuzuia kuingia kule ambako Mungu angependa uingie, ama kufika kule Mungu angependa ufike kibiashara. I want to tell you, you must have courage.
Na hicho kitu utaenda kukishinda kwa jina la Yesu Kristo, na utafika kule ambako Mungu alikuwa anataka ufike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes, chemistry ni ngumu, mathematics ni ngumu, biology, physics.
Hey, unajua nasikiaga mkiziita mnyama, sijui mnyama mnyama.
But I want to tell you, you must have courage. Uoga imetumaliza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Face ule mnyama na umwambie nitakufanya na nitapita kwa jina la Yesu Kristo.
Because hiyo mathematics, hiyo chemistry, hiyo biology inaweza kuwa ndio Mungu angependa kutumia in Kisha kule ambako alikuwa akufikishe katika maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini sasa kama wewe ni mtu ambaye saa zote mimi siwezi, hata mwalimu wa biology akiingia tu kwa klasi, wewe saa zote
Wewe uko off, uko off. Wewe usha give up. Usha give up. Uoga tu. Hii mimi siwezani, siwezani. No sense.
Courage, ujasiri. Even when things seems to be impossible, ujasiri unajipa nguvu.
Mungu anataka watu ambao ni wajasiri.
And because of David kuwa na ujasiri, aliweza kumpiga Goliathi na akamalizana na yeye. Ukiwa mtu ambaye ni mjasiri,
hakuna kitu ambacho kitakuzuia na hakuna kitu ambacho kitasimama mbele zako na hakuna kitu ambacho kitakuzuia kufika kule Mungu alikuwa anakusudia ufike. Hakuna kitu ambacho kitazuia kusudi la Mungu kutimia katika maisha yako. But because of fear, wengi wetu tunahangaika tu hapa na pale. Wengi wetu tu tunazunguka tu hapa na pale. Tuko pale pale miaka nenda miaka rudi. I pray in the name of Jesus Christ, Mungu akaachilie neema ya ujasiri juu yetu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Wakati ambao biashara iendelee vizuri, wakati ambao magonjwa yamekulemea, you face your ugonjwa with courage and confidence.
Uambie ugonjwa, mimi hautanimaliza,
mimi ni wa Mungu na kuna ile kazi ambayo Mungu angependa nimfanyie. Kuna kule Mungu ambako ananipeleka, wewe hautanimaliza, wewe hautaniua kabla sijafika kule ambako Mungu alikuwa anakusudia nifike.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Mungu atusaidie sana wapendwa wa A.I.C Upendo, na atupe ujasiri wa kipekee kama ule uliokuwa na Daudi kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna majitu wamesimama mbele zako to make sure that
hautawahi fika kule ambapo Mungu alikuwa anakusudia ufike, lakini with courage utapiga hizo na utaweza kuingia kule ambako, ama utaweza kuingia Kanaani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa na ujasiri, hakuna jambo ambalo litakulemea katika hii maisha. Mungu atusaidie sana na Mungu atuwezeshe. Number 3. Number 3.
Positive confession and attitude.
Positive confession and attitude.
The negative reports discouraged the entire nation.
To walk in purpose, we must speak faith and encouragement, not doubt and defeat.
Sababu ya kile ambacho au watu walijitabiria,
wengine wao wakakosa kuingia nchi ya ahadi na wengine wakaweza kuingia nchi ya ahadi.
So our attitude na kile ambacho tunajinenea ama kile ambacho tunajitabiria
matters a lot. So you must be very careful with what you say ama with what you confess with your mouth, maana it will determine mahali ambako utafikishana na Mungu. It will determine mahali ambako utafika katika hii maisha.
Your mentality, vile umeset.
It depends mahali ambako utafika kwenye hii maisha.
Remember that sisi kama kanisa la AIC Upendo, kuna kule ambako Mungu anakusudia kutufikisha, ama kuna kule ambako Mungu angependa tufike kama kanisa. Mungu angependa kanisa lijae hata tukose mahali pa kuketi. Mungu angependa tujenge mjengo ingine kubwa,
lakini because of our attitudes, because of our confessions, makanisa mengi yamekosa kufika kule ambapo Mungu alikuwa anataka tufike.
Eti tumeombea hili kanisa kwa muda mrefu, hatuonangi Mungu akileta washiriki. Hii haiwezekani. Hata tukiomba mambo iko vile vile tu, mambo huwa haibadiliki, sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Mnajiroga wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, God has a purpose for this church. Kuna ambako Mungu angependa tufike. Depends with your attitude and with your confessions.
So if you want to go far in this life, make sure that you always have positive attitude and you also
ujitabirie mambo mazuri ama ujitabirie vizuri. Wengine wetu mambo yameenda mrama kwetu sababu ya mentality zetu.
Wewe uko pale,
hata nikianzisha biashara huwa haifanikiwi, sijui nini, sijui ni kama, let me tell you, attitude. Attitude. The moment umeweka negative attitude towards something, I want to tell you, hakuna mahali utawahi fika.
Hata nikisoma hii somo,
mimi huwa sishikanishi. Ai? Mimi hakuna kitu naraganisha hapa. Mimi nang'ang'ana, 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 lakini hapana. Ukiset mind yako hivyo umeisha. Hakuna mahali utawahi fika. Hata uinue mikono juu, as long as your attitude is negative, it is over. Lakini if you put positive attitude towards something, towards hiyo biashara yako, towards familia yako, towards watoto wako, I want to tell you, kuna mahali ambapo mtafikishana na Mungu, na kusudi la Mungu lazima litatimia katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yes.
Familia zingine zimesambaratika
because of ile negative convention, negative attitudes. Mimi naona hii familia ikiisha, sijui ni nini inaendelea katika familia yangu, sijui ni mchawi mgani anaroga familia yangu, sijui nini, and
because of that,
boma inaangamia.
Badala ya kusimama na useme, no matter what is happening, hata kama vita zimeinuliwa katika familia yangu, familia yangu haitaisha, familia yangu haitazama, watoto wangu hawatazama, bali wataendelea na watafika mahali Mungu alikuwa anakusudia wafike.
Lakini mtoto wangu ameanza kuvuta bangi, sasa huyo ameharibika, sijui nini, sijui nini, badala ya kutabiria mtoto mazuri,
badala ya kuwa na positive attitude towards huyo mtoto kuwa atabadilika,
ai, Kwani ni wewe huo unabadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Kuna mahali Mungu alikuwa anakusudia huyo mtoto afike, lakini sababu ya kuwa na negative attitude, or negative conventions, watoto wanaangamia tu hivyo. Mungu atusaidie sana. For God's purpose to be fulfilled in our lives, positive convention and positive attitudes must be our portion. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa ukafanikiwa katika hii maisha, positive convention and positive attitudes ziambatane na wewe. And I pray in the name of Jesus Christ, tutakuwa watu wa aina hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, positive attitudes. Number 4 and the last one. Standing firm against opposition. Standing firm against opposition.
Hata kama kuna vitu ama kuna majitu ambayo yalikuwa ama kuna vizuizi ambazo kina Joshua na kina Caleb walikutana nazo ambazo zilikuwa zinawazuia kuingia katika ile nchi ya ahadi. These guys stood firm.
They stood firm in faith and they stood firm against the opposition.
Na wakasema, no matter the opposition, no matter the pingamizi,
lazima tukaingie, lazima tukaurithi huu mji. Sisi situkue watu wa aina hii.
No matter the obstacles, no matter the challenges, stand against them. Na usiambie hata mkisimama mbele yangu
hamwezi nizuia kuingia kule Mungu ambako alikuwa anakusudia mimi niingie. Hamwezi zuia kusudi la Mungu. Magonjwa yatainuka, maadui watainuka, vizuizi vitainuka. Lakini those are some of the oppositions, lakini hizo zisikuzuie kufika ama zisizuie kusudi la Mungu kutimia katika maisha yako.
Stand firm against those oppositions, because they are there and they will always be there to make sure that
you will never reach where the Lord wants you to be. And I pray in Jesus' mighty name that the Lord will enable you to stand firm against them, na utaweza kuingia kule ambako Mungu angependa uingie, ama utaweza, ama kusudi la Mungu litaweza kutimia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Yes. You stand firm against them. Na usiambie hamniwezi, niko na yule ambaye ananipea nguvu, niko na yule ambaye atanishindania, na mimi ninayaweza mambo yake, mambo yote ndani yake anitiaye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, let us be on our feet.